Mwanasheria huyo aliyewahi kukalia kiti cha uwaziri wa mambo ya ndani ya nchi alifikishwa mahakamani hapo akitokea Segerea baada ya mahakama kuamuru maafisa wake kufanya uhakiki wa dhamana za mtuhumiwa huyo. Mbele ya hakimu mkuu mkazi wa mahakama hiyo Liwandele Lema, mwanasheria wa serikali Wankeyo Simon alithibitishia mahakama kuwa wadhamini Wilfred Mushi na Mandala Ernest wana sifa halali za kumdhamini mtuhumiwa na kutakiwa kusaini hati ya shilingi milioni 1 kila mmoja. Na majira ya jioni ya saa 10 kasoro, Lawrence Masha alikuwa nje kwa dhamana. Katika kesi ya msingi, Masha anatuhumiwa kutumia lugha ya matusi kinyume na kifungu cha sheria ya makosa ya jinai, ambapo inadaiwa kuwa aliyatoa katika kituo cha polisi cha Oyster Bay, Dar es Salaam mapema Agasti 24 mwaka huu, ambapo kesi hiyo itatajwa tena Septemba 7 mwaka huu katika mahakama hii ya hakimu mkazi Kisutu, Dar es Salaam. Katika hatua nyingine, mahakama hiyo imeahirisha kesi inayomkabili aliyewahi kuwa mwenyekiti wa chama cha CUF na wenzake 30 mpaka Septemba 28 na 30 mwaka huu baada ya watuhumiwa wawili kushindwa kufika mahakamani hapo. Katika kesi ya msingi, Lipumba na wenzake 30 wanakabiliwa na mashtaka matatu. Januari 27 mwaka huu katika eneo la Temeke, kwa pamoja walitenda kosa la kufanya mkusanyiko kinyume na taratibu, huku shitaka la pili wakidaiwa kufanya mkusanyiko usio halali kwa kufanya maandamano kwenda Mbagala Zakhem, na shitaka la tatu wakidaiwa kugoma kutii tangazo la polisi lililowataka wasiandamane na kuto kufanya mkusanyiko usio halali. Kutoka Dar es Salaam, Spencer Lamek, ITV.